Yes bana, ile time yako nzuri ya kupata kuenjoy ndio hii hapa. Kumbuka mimi presenter mtu safi, mtu makini, Abdul Sinimba, balozi wa Kiswahili. Niwakumbushe tu leo ndio ile siku yetu ya tarehe 28 mwezi wa 12 2019. Tulikuwa tumeongea tangu juzi tunakutana Kisauni Polytechnic ili kwenda kutafuta mtangazaji ambaye kwamba ana ubunifu, ana uwezo wa kufanya mamedia na kila kitu. So ndo tumefika hapa Kisauni Polytechnic. So tusongee karibu ili tuone kuangalia maaudition yakifanyika na vitu vingine kama hivyo. Ndio presenter mtu safi, mtu makini. Oi, balozi wa Kiswahili. Hala. Oi, mambo vipi? Kama nilivyokuambia tusonge karibu ili tuweze kuona vitu ambavyo kwamba vinaendelea. So unaona mambo kama vile maaudition yanaendelea. Niko na mmoja kati ya washiriki ambao kwamba wamekuja kujaribu bahati zao ili wao waweze kubahatika. Niko naye hapo, utaweza kumjua ni nani, atakwambia anatokea wapi, ana kipaji gani na utamsikiza uwezo wake, alafu tutakwenda sawa. Oi, niko naye hapa. Halo, mambo vipi?
Mambo poa, inakuwa fiti tu.
Umetokea wapi?
Mimi natokea sehemu za Kaloleni pale Bwaga Moyo.
Hizi habari ulizisikia lini wewe?
Hizi habari mimi nilizipata kutokea kwa WhatsApp group, yani pale niliweza kuona poster kwamba inahitaji talents hivi, ndo nikaweza kuona kwamba mimi niko karibu bwana, naweza pitia hapo alafu nikajaribu bahati yangu, alafu ikawa hivyo itakavyokuwa.
Okay, so umekuja na karatasi zako labda za kazi ama umekuja kwa una kipaji tu, labda umesomea utangazaji?
Kwanza kuhusu karatasi nilikuwa nimeambiwa kwamba hata haina haja kubeba makaratasi, lakini nikijileta mimi mwenyewe mambo yatakuwa tu.
So umejua kama una kipaji cha utangazaji?
Naweza kujua na naweza kufahamu kwamba niko nacho na mambo mengi pia niko nayo pia.
Okay, sasa labda utathibitisha vipi watazamaji ambao kwamba wanaangalia kama una uwezo wa utangazaji? Hebu tupe kama freestyle mbili tatu hivi ili tuende sawa.
Oh, freestyle mimi si mzuri katika freestyle, lakini nitajaribu tu kwa sababu nishako kwenye hizi nyanja. Lakini mambo poa tu barida. So my name is Isaac Kiti. I'm reporting from News Press Limited, and right now here I'm standing before me is a people that I've just met for 2 or 3 minutes, but I would like to present 2 or 3 things about myself. So
Oi, kama vile unavyoona mambo yanazidi kuwa mazuri. Tuko na mshiriki nafikiri namba 2, atajitambulisha alafu ataonyesha uwezo wake na amekutana na maswali gani na vitu kama hivyo. Mambo vipi sister?
Poa sana.
Majina ya waitwa nani?
Naitwa Naomi Akinyi.
Umetoka kufanya interview?
Yeah, nimetoka kufanya interview.
Umeonaje maswali manini?
Much of what I've expected, but zimekuwa tu sawa.
Kwa hivyo unategemea unaweza kuajiriwa katika RM Media?
Yeah, hopefully.
Okay, labda sasa watu uoneshe watu vile yani kipaji chako. Upo tayari?
Okay, so good morning, guys. This is Naomi, and welcome to Young Grab. Young Grab at Reignhood Media. We hope for that we're going to enjoy this. Young Grab is all about teen talk, and we talk about what's affecting youth in our lives today. Maybe for our topic today, we can talk about digital life. How do you see about digital life? How does it affect youth? Most grown-ups say digital life is all about the information conveyed on internet may not be useful to the youth, but some also say that in universities we do research on media and stuff. So I don't know what you guys think about this. So let's see. You can communicate to us at Reignhood Media on all our platforms. Thank you and join our conversation.
Umetoka kumsikiliza mtayarishaji wa pili. So ni fursa yako, kila kitu ambacho kwamba kinachoendelea hapa ili uweze kujua, tutakujuza mambo kwamba yanaendelea. Leo presenter mtu safi, mtu makini, Abdul Sinimba, balozi wa Kiswahili. Asante sana Naomi.
Shukran.
Karibu tena.
Thank you.
Okay. Oi. Umesomea utangazaji? Safi. Umesomea wapi?
Technical University of Mombasa.
Safi sana. Okay, labda matarajio yako ni nini?
Siwezi sema mengi, but I'm hoping for the best.
Okay, uko 100% kuwa utachukuliwa?
Siko 100%.
Lakini hope unayo. Umesema unaitwa nani?
Husna.
Husna Okay, Husna, kila laheri na Mungu akuongoze.
Juma.
Shukrani.
Shukrani.
Umetoka kumsikiliza Husna, amesema yeye kwanza amesomea utangazaji. So baadaye tutapiga naye tena story tena ili tuweze kujua ni kitu gani amekwenda kukifanya ndani, kwa sababu hajakwenda kufanya, tumefanya tu naye interview hajakwenda. So baadaye tena tutazungumza naye baada ya kufanya interview audition, Alafu atakuonyesha kile kitu ambacho kwamba wewe unataka kukiona.